Mimi nakwambia kabisa mimi hiyo talaka. Wewe unaifahamu talaka huyu?
Hapana, wala sijui mume wangu.
Basi wewe tulia. Akifika hapa sio anakwenda kumsikia akaoga akafanya hapa tunajua kumaliza masuala. Wewe vai, umenielewa? Wewe huyu mwanao yuko wapi?
Nilishaongea naye, amesema anachukua bajaji ataingia sasa hivi.
Ah, chelewa chelewa.
Karibu. Sio hapo mume wangu.
Ah.
Ukweli ni kwamba mambo yanazidi kuvurugika zaidi. Yote kwa yote, huenda kwa upande wako ukawa unasema kwamba mambo yanazidi kunoga. Sasa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao haujaelewa, lakini ipo hivi. Hapo ni nyumbani kwa kina Manyanya, yani maana yake hao ni wazazi wake kabisa kuweza kumzaa. Vai aliamua kwenda ukweni, na hii ni baada ya mambo kuweza kuwa magumu sana, hali ambayo ameshindwa kuweza kuivumilia. Sasa ameamua aweze kwenda kuwaelezea wazazi wake na Manyanya. Lakini wazazi wake na Manyanya hawatambui chochote kile kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea, hasa kwa taarifa mpya kuweza kusikiliza kwamba Vai ameweza kupewa talaka. Lakini wakati huo pia Manyanya ni siku ambayo alikuwa amepanga safari kwenda kumtambulisha Matilda pale nyumbani kwao. Sasa kipi ambacho kinachokwenda kutokea? Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao una hamu kubwa sana kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, karibu na hapa utapata nafasi ya kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea, huku nikikufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kutokea. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, basi usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Kisha tuweze kutazama, tuanze mwanzo kabisa kuweza kutazama uchambuzi huu, lakini pia kama nilivyokujuza nitakufahamisha uweze kufahamu ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea, lakini pia tukipata nafasi ya kuweza kuangazia yale matukio muhimu kabisa ambayo yameweza kujiri, kubwa zaidi tukiweza kujua ni kipi au ni kipi ambacho kipo nyuma ya pazia, lakini pia yapi ambayo yanayokwenda kutokea. Kama mwanzoni kabisa tulivyoona mwanzoni kabisa tuliweza kuona jinsi gani ambavyo kwa upande wa nyumbani pale kwa kina G pamoja na namna ambavyo Siboma aliweza kukiamsha, lakini pia mambo yalivyozidi kunoga pale. Ukweli ni kwamba kwa upande wa maisha ya pale kwa sasa huenda yakawa magumu zaidi tofauti na jinsi ambavyo ilivyokuwa awali, kutokana na hali halisi ambayo iliyojitokeza na namna ambavyo G ambaye alikuja pale. Kwa upande wako ni yupi ambaye ana makosa? Ukija kutazama kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa, ukijaribu kuangalia mwanzoni kabisa ni kwamba Mwamba alikuwa hafahamu kweli wote kwamba huu ni mgeni wa hapa, lakini inatokea hayo. Lakini kwa upande wa Siboma na hafahamu kabisa na hataki kuelewa kabisa. Tukiachana hayo, basi naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini. Lakini kile ambacho kinachokwenda kutokea ni kwamba maisha kwa sasa yanakwenda kubadilika, yani hapo maisha yanakwenda kuwa tofauti kabisa. Sini nyingine ambayo tuliweza kuona ni upande wa Sini Manyanya, ambapo alikuwa akilala na mtoto kama kawaida yake. Kama unafahamu kabisa, ye huwa anapenda mambo ya utamaduni, kwa hivyo alijaribu kufanya kila namna kuweza kuhakikisha lile linawezekana, bila shaka unafahamu. Lakini pia katika sehemu nyingine ambayo tuliweza kuona haswa ni kitu pekee ambacho pia hapa ningeweza kuomba tuweze kuchukua kidogo pointi kadhaa ambazo tuweze kujadili mambo mengi kabisa ambayo huenda ukawa huyafahamu, lakini pia una hamu ya kuweza kuyafahamu. Hasa kwa upande wa Cindy tumeweza kuona namna gani ilivyokuwa kuanzia mwanzo kabisa. Kwa upande wa kipengele chake anachoigiza, ukijaribu kuangalia ni kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa au vingine viko sawa. Sijajua kwa upande wako, lakini huenda ukawa hauelewi ni kipi ambacho kinaendelea, na ndio maana niko hapa kabisa kuweza kumfahamisha. Sasa ipo hivi, kwanza kabisa hii ni moja kati ya sini ambayo iliongezwa au tukio ambalo liliongezwa hasa kuweza kuongelea baadhi ya mambo ambayo kidogo yamekuwa yakiendelea kwenye jamii, huku ikiwa ni miongoni mwa kuonyesha dhahiri mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ili kusudi kuweza kuleta ladha kadhaa ambazo zimekuwa zikionyeshwa sehemu nyingine, lakini pengine zimekuwa hazionyeshwi. Sasa huu ni miongoni mwa ubunifu mzuri sana ambao kuuelewa inabidi uweze kutulia kidogo kwa upande wa Cindy. Sasa hapa ni vipi? Kwa sababu gani? Kwa sababu moja, kwa sababu ni kitu ambacho bado watu wengi sana hawajaelewa kwamba ni pointi ipi au ni kazi gani, au kwa moja kwa moja kwa kuelezea ni kwamba ni kazi gani ambayo haswa ambayo Cindy inabidi aweze kuifanya au Cindy amekuja kuifanya, Au kwa sasa ni kitu gani ambacho wanachokifanya au kazi zipi ambazo wanazifanya. Kama tunafahamu Madam Suji kazi zake tulikuwa tunazijua kabisa, ni kuweza kuwauza vijana, kuwatoa vijana kule, kuweza kuwaleta, alafu kisha kuweza kuwafanyisha zile biashara zake za kuwauza na nini, vitu kama hivyo, kitu ambacho kwa mara ya mwisho tuliweza kunoti kwamba aliweza kumsababishia Tony kuweza kupata ukimwi baada ya kuingia kwenye majanga makubwa sana, lakini pia wengine pia walijikuta wakiingia na wengine kuishilizia. Sasa katika hii point ni kwamba kama unavyojua mambo yamebadilika kabisa kwa sasa. Tumeweza kumuona Madam Suji akiwa katika sini tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyokuwa ikielezwa hapo awali. Kwa sasa akiwa ameketi na akielezea namna gani ilivyokuwa, lakini pia mara ya mwisho tuliweza kuona walitaka kuweza kumzika Cindy. Sasa hapa naweza taka niweze kufahamisha kwanza. Ukweli ni kwamba lengo la sini hizi ni kuweza kuleta utofauti kidogo wa kazi ambazo zimekuwa zikiendeshwa, na hii ni moja kati ya sini ambayo imeweza kuletwa ili kusudi kuweza kuhakikisha mwendelezo ule wa tamthilia hii iweze kuendelea, haswa ili kusudi watu waweze kuifuatilia, hasa wakiwa na hamu kubwa ya kuweza kujua ni kipi ambacho kinachotokea. Lakini kazi kubwa sana hii sini ni kuweza kuonesha wazi kwamba kwa sasa mambo ya kichawi sasa yanakwenda kujadiliwa, na hapa hii ikionyesha wazi kwamba maisha ambayo watu wengi wamekuwa wakiyatamani, lakini mwisho wa siku wamejikuta wakiingia kwenye majanga na matatizo makubwa ambayo wamekuwa wakiingia. Sasa kuna vitu vya kunoti pale. Kwanza kabisa kuna masharti ambayo yapo, masharti ambayo wameweza kupewa hapo, lakini pia vitu vipya kabisa ambavyo hasa masuala ya kuogeshwa na nini anataka aweze kumuogesha, kitu ambacho sasa katika kile kipindi ambacho tunachokwenda kukitazamia kwamba yapi ambayo inakwenda kujiri ni kwamba Cindy atakataa, lakini mwisho wa siku ataweza kukubali, na mwisho wa siku atakubaliana na hayo yote kwa sababu atakuwa hana namna, ndo kwanza ameshajiingiza. Sasa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanajiuliza kwamba kwa nini asiondoke tu akaachana navyo kabisa. Kwanza kabisa tunakumbuka aliweza kushawishiwa aweze kuuza nyumba yake ili yani aache kupanga kabisa, atoke kabisa kule, yani aweze kuhamia hapa. Kwa hivyo endapo kama akitoka hapa atakuwa hana pa kwenda popote pale. Lakini kwa vitisho ambavyo ameshakwisha kufanyiwa ile kuzikwa na nini, hii inaonyesha wazi kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa kabisa, lakini kuna vitu ambavyo haviko sawa, lakini mengi zaidi ni kwamba yako tofauti kabisa. Lakini wakati huo tukiendelea ni kwamba tumeweza kuona Aliwata ni Kavumba akiingia kwenye 18 zake. Sasa leo tumeweza kumuona Kavumba katoa shilingi 1000 hapo, manake bado shilingi 49,000 imepelea 1000 tu. Kwa hivyo yeye katoka kijijini, katoka mjini kaja kijijini kuweza kuendeleza harakati zake zile zile, kitu ambacho kiuhalisia kitakuwa ni cha tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyo. Kumbuka kaharibu huko, lakini anakuja kuleta mambo mapya huko. Kitu kingine kizuri zaidi tumeweza kumuona Mr. Mudi Muzungu, naweza nikasema kizuri au kibaya, kajichanganya tena, kaingia kwenye mwanafunzi. Sasa ni kipi ambacho kitakachojiri? Mudi Muzungu anakwenda kukamatwa au kufumaniwa, halafu kisha aweze kutoa pesa nyingi sana kuweza kuepusha majanga. Kikubwa ni kiukweli ni kwamba Mudi Muzungu hajui kabisa, lakini hapa kaingia kwenye matatizo makubwa sana, kwa sababu huyu huyu mwanafunzi yeye mwenyewe ni mtaalamu sana. Kama ulivyoona jinsi alivyokuja pale, maana yake ni kwamba sio mtu wa kuja, yani anafahamu vitu vingi sana. Tukimalizia katika sini ya mwisho kabisa ya Mr. Manyanya. Sasa hapo ndipo patamu ambapo watu wengi wana hamu ya kuweza kujua. Sasa leo ndio inakuwa ni siku nzuri sana ya kuweza kukaa kikao, hasa Manyanya kama unavyofahamu ni mtu mwenye misimamo mikubwa sana na mizuri ambayo amekuwa akieleza bila kutikishika, bila kutingishika, ambao amekuwa akiongea na nini akiweka wazi. Sasa hapo kinachojiri ni kwamba watakwenda watakaa chini, wataweza kueleza na atawashusha pressure. Mwisho wa siku mambo yatakuwa ndio hayo tena. Hicho ndicho kinachojiri, lakini kitu cha msingi ni kwamba huenda ukawa na hamu sana ya kuweza kutamani episode mpya iweze kupostiwa mapema. Tuandikie kwenye comment kama una hamu kubwa ya kuweza kufahamu kile kinachojiri, na hapo kwenye comment tuandikie, kisha tuweze kutana katika hatua inayofuata. Niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you Or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kathe kwa sasa kwisha habari yake. Kwa sasa kila kitu kimeweza kuwekwa wazi, yani kila kitu kinafahamika, vyote vimewekwa wazi. Hapo inamaanisha kwamba kwa ushauri wangu ni kwamba inabidi Kathe akajaribu walau hata jembe la mkono, akatafute mashamba aweze kulima, kwa sababu kama ni uchawi tayari umedunda, yani mganga wake hajafua dafu kwa mganga wa Matilda. Hapo inabidi akajaribu kujiongeza, akaone ni kitu gani ambacho kingine ataweza kukifanya. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Katika hatua iliyopita, kama ni mfuatiliaji wa tamthilia hii ambao umekuwa ukinifuatilia hapa Bongo Movie Network, niliweza kuwaeleza kwamba msiwe na wasiwasi, mtoto huyu aliwekewa kinga. Bila shaka kila kitu kimefahamika. Sasa katika episode hii pia nitakwenda kufahamisha ni kipi ambacho kitakachojiri, lakini kabla ya yote nikwambie tu kwamba tayari tumerejea. Tamthilia hii ilikuwa haijaruka muda mrefu sana, ilikuwa haijaruka. Kwa hivyo kama ni miongoni mwa watu ambao walikuwa aidha wamekata tamaa kutokana na kutokurushwa tamthilia hii kwa takriban wiki nzima, sababu kubwa ilikuwa ni kwamba director ambaye ni Basma alipata dharura kidogo ya kuelekea kijijini kwao kule. Aliweza kuelekea kule. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia katika mitandao ya kijamii katika ukurasa wa Baba Asma, bila shaka unafahamu, kwa sababu kuna klipu ambazo aliziweka akimuonyesha bibi yake, lakini pia akionyesha baadhi ya vitu, mazingira, shule ya zao alizosoma kipindi hicho. Kwa hivyo alipata dharura kuweza kuelekea huko, ndio maana tamthilia hii ikawa haijarushwa kwa muda mrefu. Lakini sasa tumerejea. Hii ni Bandika Bandua baada ya siku chache tu. Lakini pia kama unatamani kuweza kutuambia chochote kile kwamba tamthilia hii iweze kurushwa baada ya siku ngapi, kumbuka ndio kwanza imeanza kuwaka moto. Kumbuka kuna sini mpya au kuna kitu kipya kabisa ambacho tumekianza sasa hivi kuhusiana na issue nzima ya Cindy, mambo ya kichawi na nini, mambo mapya kabisa ambayo yatakuwa akifuatiliwa hapa katika tamthilia hii ya Dunia. Basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha dondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwenye comment kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza kumshauri Kathe afanyeje kwa sasa, au ni kipi ambacho atakifanya, kwa sababu alimalizana, tunafahamu kabisa aliweza kuhakikisha alimalizana na Aliwata ni Kavumba, lakini pia sasa kaja kwa Kathe, kaja kwa Matilda, kakuta Matilda na yeye si haba ya Matilda, kakuta kwamba Matilda na yeye ni hatari sana, ana vitu vyake ambavyo ni vya kitofauti kinoma noma. Sasa je, yupi atageuka mshindi au kipi ambacho kitakachojiri? Mambo ni mengi kweli kweli, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo unapata nafasi kwa kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini kubwa la na zaidi, kubwa la yote au kubwa zaidi ni kukufahamisha kipi ambacho kinakachojiri. Tumeweza kuona mwanzoni kabisa wakati tunaanza tamthilia hii, tuliweza kuona Cindy akizikwa mzima mzima, na sababu ya kumzika vile ilikuwa ni kuweza kumtishia kidogo asiweze kurudia makosa Yale ambayo aliyafanya. Makosa yapi hayo? Makosa ya kuweza kuchelewa usiku. Kumbuka wakati alipoingia mle ndani alipata malualua, kitu ambacho kilimfanya aweze kuzimia. Baada ya kuzimia, wakachimba shimo chini na kuweza kumfunika. Lengo zima ilikuwa ni kwamba kwa sasa hivi waweze kumshtua. Ilikuwa sio kwamba wanamzika kabisa. Lengo ilikuwa ni kwamba wanamshtua tu ili mradi asiweze kurudia makosa aliyofanya, lakini pia ikiwa ni moja kati ya kumchukua attention ya kuwa makini sana juu ya kile kinachoendelea. Lakini bado hawajamfahamisha ni kazi gani, lakini kazi hiyo sio kwamba ninahusu haya mambo, lakini kazi hiyo nitaisema. Lakini cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nitakufahamisha ni kazi gani ambayo inatakiwa waweze kuwafanya au hawa watu huwa wanafanya kazi gani. Ni hatari sana na ni noma kinoma noma, lakini pia itaunganishwa, itakuelekeza au utafahamu zaidi pindi ambavyo tunavyozidi kuelekea na kusonga mbele katika hatua 139. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho tumeweza kukiona na ni kitu kipya kabisa ambacho aidha kimesikitisha sana watu wengi, lakini ndio hivyo katika maisha kuna kupanda na kushuka. Katika issue ya Mr. Mdeme. Mdeme bana sio yule wa zamani ambaye alikuwa ni mzee wa mipasi. Sasa moja ya kitu ambacho kimemkasirisha sana huyu ambaye ni Aileen ni issue ya kusema masuala ya pasi, sisi midfielder. Kumbuka hii misemo alikuwa anaitumia kwa lengo la ukahaba. Kwa hivyo anapoitumia hapa basi anakuwa anakosea sana. Ni sawa na anamrudisha kule kule ambapo walikuwa. Ilibidi sasa hivi aweze kuwa mwanaume sasa Mdeme aweze kubadilika, aweze kuwa miongoni mwa watu ambao kidogo watakuwa wako tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyokuwa. Sasa hapa inabidi baadhi ya vitu ambavyo viweze kuwekwa sawa katika issue nzima nyingi kwelikweli na mengi kwelikweli ambayo inabidi aweze kuyafanyia kazi Mr. Mdeme kuweza kuhakikisha basi jambo linakuwa sawa, ili kusudi kuweza kuwa anatakiwa, yani kuna vitu ambavyo anatakiwa aweze kubadilika Mdeme hapa ni kuwa serious na maisha, achane na yale mambo ya kuongea mambo ya pasi na pasi kutokana na hali halisi ambayo ya kimaisha. Issue ni kwamba Aileen hajakosa kitu kule kwa dada yake, angeweza kuishi kule na akala chakula na akaishi kwenye nyumba nzuri na akaweza kuishi vizuri, kitu ambacho Laiza angemwambia kwamba we ishi humu alafu baada ya kufanikiwa nitakuja. Lakini lengo ni kwamba ni respect ambayo ameweza kumuonyesha na kuweza kuhakikisha kwamba aidha watakapokuja hapa basi itakuwa ni kitu kizuri ambacho aidha kinaweza kutengeneza ile mobu fulani hivi ambayo inaweza kuleta picha nzuri. Katika sini nyingine ambayo tumeweza kuona sasa katika issue ya Mdeme ni kwamba hapo kitu kinachokuja kutokea ni kwamba watakubali kuishi, lakini maisha yao yatakuwa ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyokuwa. Hii pia itakuwa ni moja kati ya fundisho kubwa sana ambayo itatufundisha vitu vingi kweli kweli. Kuna sini ambayo tumeweza kuona jinsi gani ambavyo yule mama alikuwa akimshangaa. Kama ulikuwa hujanoti ni kwamba yule mama ndio yule jirani yao na Mr. Manyanya. Kuna kipindi kile wakati anawaletea zile kadi za mtoto wake aliwakuta pale wakiwa kipindi hicho wamekorofishana sana, lakini wakaact kama vile ni wapenzi na nini, issue ambao ilimfanya Vai aweze kujisahau, akajua labda Manyanya na hivyo na nini, lakini ukweli ni kwamba hii ndio sasa ilikuwa ndio hivyo. Lakini kwa sasa huyu mama anakuja kuwaona na anashangaa kabisa kwamba imekuwaje. Hicho ni kwamba ni story ndefu ambayo inabidi waweze kuongea, sio kwa hapo tu, ni kwamba inabidi waweze kuongea. Lakini ukiachana hapo, inabidi pia aweze kumwelezea Vai Matilda kwamba huyu ni nani nani, lakini sisi watazamaji tunafahamu kabisa huyu ni jirani wao ambao kwa sasa anashangaa kwa sababu ya kile ambacho anachokiona kutokana na jinsi ambavyo ilivyokuwa hapo awali. Huyu ni jirani yake. Lakini pia tumeweza kuona kwamba mamake na Vai amekuja akiwa na furaha kweli kweli, japo hii ilikuwa ni kwa lengo la Vai. Vai anaonekana ni mtu ambaye ana unyonge sana na nini, hajui maisha yake yataendaje au yatakuwaje, kwa sababu huenda kani alijisahau sana aidha na nini, lakini huenda unakuwa na kitu ambacho unaweza kumshauri Vai kwa sasa afanyeje. Lakini kwa kumalizia zaidi, tumeweza kuona jinsi gani ambavyo Kathe kaaibika sana kutokana na ukweli wote kufahamika. Kaja, lakini ndio hivyo ameweza kuchanwa. Kikweli nimemkubali sana Matilda kwa sababu ameweza kumchana na kwenda kumwambia direct juu ya kile yote aliyofanya. Ni kitu kizuri sana. Basi issue inayofuata hapo ni kwamba Kathe anakwenda kulia tu na kwenda kujifikiria sana na kulia, lakini tunajua Kathe ni mtu ambaye ni king'ang'anizi, ataona namna gani ya kuweza kufanya. Basi niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Kathe kwa sasa kuisha habari yake. Kwa sasa Kila kitu kimeweza kuwekwa wazi, yani kila kitu kinafahamika, vyote vimewekwa wazi. Hapo inamaanisha kwamba kwa ushauri wangu ni kwamba inabidi Kathe akajaribu walau hata jembe la mkono, akatafute mashamba aweze kulima, kwa sababu kama ni uchawi tayari umedunda, yani mganga wake hajafua dafu kwa mganga wa Matilda. Hapo inabidi akajaribu kujiongeza, akaone ni kitu gani ambacho kingine ataweza kukifanya. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Katika hatua iliyopita, kama ni mfuatiliaji wa tamthilia hii ambao umekuwa ukinifuatilia hapa Bongo Movie Network, niliweza kuwaeleza kwamba msiwe na wasiwasi, mtoto huyu aliwekewa kinga. Bila shaka kila kitu kimefahamika. Sasa katika episode hii pia nitakwenda kufahamisha ni kipi ambacho kitakachojiri, lakini kabla ya yote nikwambie tu kwamba tayari tumerejea. Tamthilia hii ilikuwa haijaruka muda mrefu sana, ilikuwa haijaruka. Kwa hivyo kama ni miongoni mwa watu ambao walikuwa aidha wamekata tamaa kutokana na kutokurushwa tamthilia hii kwa takriban wiki nzima, sababu kubwa ilikuwa ni kwamba director ambaye ni Basma.